Ya story ambayo tulikutana nayo tarehe na mwezi kama siku ya leo kwa mwaka 2020 ilikuwa sio habari nzuri sana, ambapo ilikuwa inatoka katika studio za S2KIZZY Pluto, ambapo waliweza kuvamiwa bwana na watu ambao walikuwa wamejitambulisha wenyewe kama polisi jamii, walishirikishi na kuweza kuvunja vitu vya studio kama mnakumbuka, wakaweza kuwapiga watu ambao walikuwepo pale.
Yeah. Nakumbuka hiyo. Yeah. Ah, ile kwa noma hiyo.
Ilikuwa ni noma sana kwa sababu moja kati ya watu ambao walikuwepo pale, HANSTONE, aliweza kupiga story na akasema kwamba ilikuwaje mpaka tukio hilo likatokea.
Kumbuka kama jana saa 7 usiku natokea Sinza nyumbani na kuja hapa studio. Nishazoea, ni kawaida yangu usiku saa nyingi sana kuwa sana studio. Siku hiyo ya jana nakumbuka wakati tunafika hapa nikakuta kama kawaida tunapokuwaga watu na waliongezeka watu wengine wapya kwa ajili ya video ambayo itajika ishutiwe siku ya leo saa 10 usiku. Kwa tunafika hapa kuna producer wawili walikuwa wanafanya kazi pale, Troni na Speso, afu huku tulikuwa tumekaa tu tunasikilizia ili atupatie chochote tuweze kufanya. Sasa wakati wanafanya kazi zao, mimi na tutokeni basi nje wengine tukakae tupige story tupoteze muda ili tusije tukakaa tukasinzia. Unajua AC tena studio unaweza kulala na afu tunatakiwa tukurupuke asubuhi asubuhi. Tumetoka nje tumekaa kama dakika 20 25 hivi, saa 8 na saa 9 hivi. Sasa si hapa si studio, anaweza kaingia mtu aina yote. Tukasikia mlango umefunguliwa hapa. Hatukuwa na wasiwasi, tushazoea tunakaa maisha yote hivyo hivyo. Mlango kufunguliwa, wakaja watu wamevaa magwanda gwanda meusi ya security, sio polisi, yani security kiufupi. Wapo wengi kama hata 25 hivi wanafika. Wakatufuata pale tulipo. Sasa sikajua tu security vitu kawaida, basi sungusungu atakulizia nini kaendelea vipi. Hakuwa na nia hiyo wenzetu, kufika na kufika, kaa chini, lala chini, tulia. Kila kaka sasa pale mtu huwezi kubisha, unajua ushasikia amri ya serikali. Tukakaa chini, laleni chini, taka yenyewe ni wezi, mnaibaga hapa, si vitu gani vitu gani. Unatamani mtu sasa ukae ujitambulishe. Hawahitaji kusikia chochote, ukiongea lungu. Basi kama mimi jamani, simu zangu nimeacha ndani, naombeni nichukue hata simu basi kama tunaenda polisi. Hakuna, nikapewa. Basi hata viatu nivae kwa sijavaa chochote, sio hapo nje. Hata viatu akanikatalia. Nikawa basi poa, haina shida. Nikakaa chini, akatuambia tulale. Kulala pale chini, tuliambiwa tulale vichwa viangalie chini. Kwa tulikuwa hatujui kinachoendelea, akaanza kuchukua marungu na kutupiga kwa shinikizo kwamba sisi ni wezi. Wamekuja na mtu fulani na mandevu hivi, madai yake ni mjumbe. Alafu ukizingatia mtaani wamfahamu kama ni mjumbe. Mjumbe akashtaki na duka lake pale, kanusurika kama dakika 5-10 kuibiwa. Alafu wale watu waliokuwa wanaibiwa kuja na gari aina ya Passo, wametoka pale dukani kwake wakaelekea hivi. Sikuelewa elewa ilikuwaje kwaje hadi wakafika huko kote, afu waje tena kwa maeneo yetu tulipokuwa sisi. Huyo mjumbe akaja akasema pia kuna vijana wanakopogia hapa. Yaani sijui yani sababu yake kwa nini, lakini akimwangalia anaona kama mtu fulani ana sababu ya msingi. Basi tukasulubishwa sana pale, pigwa sana fimbo, pigwa sana bakola, hutaki kuongea mtu pigwa. Unajua pigwa? Sijawahi kukutana na pigo ile maishani mwangu. Tuvua nguo za chini hizi, kachapa mgongoni, mwingine anakanyaga shingoni hapa. Yaani hii mradi tusifurukute, siwezi kuongea chochote, vitisho vya aina nyingi.
Hali ilikuwa mbaya sana. Wale washikaji, story ilivyokuwa kwamba walifika pale na walikuwa wanamtafuta S2KIZZY, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya naweza nikasema S2KIZZY hakuwepo muda huo katika eneo husika.
Yeah.
So wakaamua kudili na wale watu ambao walikuwepo pale.
Wapo pale.
Na hii taarifa bwana, kwenye siku kama leo ilikuwa ni taarifa kubwa sana, ambapo iliweza kufika hadi katika vyombo vya usalama, na kamanda wa kipindi hicho Mambo Sasa aliweza kutoa tamko juu ya hii issue, na akasema kwamba wale wote ambao walihusika katika issue hii hapa waliwekwa chini ya ulinzi.
Yeah.
Ndugu waandishi, karibuni ofisini kwangu kanda maalum ya polisi Dar es Salaam kwa ajili ya taarifa kwa umma juu ya jambo hili ambalo mmekuwa mnaniuliza juu ya ofisi ya Wasafi pale studio ambapo vijana wanaojiita wa polisi jamii wamevamia usiku wa kuamkia leo na kuwakamata vijana ambao walikuwa wanaandaa programu ya kufanya recording ambapo wamewashambulia, wamevunja vioo vya ofisi husika, lakini wamefanya vitendo vya kuwadhalilisha. Baada ya kufanya tukio hili, wa vijana hao wanaojiita polisi jamii, viongozi wao walikimbia kwenda kuripoti kituo cha polisi Kijitonyama, ambapo taarifa baadaye zilitufikia kwa kuchelewa. Na mara baada ya kufahamu vitendo walivyokuwa wamefanya na wakawahi kituo cha polisi kujaribu kuwafungulia taarifa vijana hawa ambao walikuwa kikazi usiku huo kwa ajili ya kurekodi kama nilivyosema, Nilielekeza kwamba vijana hao waachiwe mara moja, wale wanne wa kutoka Wasafi Radio na TV. Lakini baada ya kuachiwa mara moja, nimeelekeza pia kamanda wa polisi wa Kinondoni kuhakikisha kwamba vijana hao ambao ni wahalifu wanaovisha gwanda la polisi jamii, lakini wasio ripoti kwa afisa mtendaji wa mtaa ambaye kimsingi mwenyekiti wa serikali ya mtaa na afisa wa mtaa ndio wasimamizi wakuu wa polisi jamii. Hawa ni genge la wahuni ambao wamevaa sura hiyo ya kujiita polisi jamii, na kiukweli katika mfumo wa uanzishaji wa vikundi hakuna polisi jamii wanaoweza kufanya kazi peke yao bila kupata baraka za ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, bila kumhusisha polisi kata, lakini bila kuandika kwamba wako kazini ili wakapata baraka ya kutambuliwa. Na kwa sababu hiyo nimeelekeza kwamba msako mkali ufanyike mara moja ili kuhakikisha kwamba wahusika wote 17 ambao walikuwa kwenye kundi hilo wanatiwa mbaroni na kufikishwa kwenye vyombo vya habari. Lakini nimepata maelezo ya awali kwamba tayari ukamataji umeshaanza na kiongozi wao ambaye ndiye alikuwa anaongoza kikundi hicho tayari tunaye mbaroni pale pale Kijitonyama na msako unaendelea.
Na msaka uliendelea kweli na waliwekwa wote ndani.
Fresh Weekend.